But now, going straight into our second talk, and I realize by there, of late, very many people are afraid of commitment, and I don't know why. Are you in a relationship?
I am married.
You are. You're married. Well, you had a chance to be single. Sindio? You had a choice, sorry, to be single, sindio? But you decided to marry. Why?
This is a stage as you grow, some things do happen naturally.
Mtu akioa hapo anakuwaga ameamini sasa lazima ni change, nimetoka kwa hii life nimeingia kwa hii life.
Na mbona watu wanaogopa kucommit?
Ina depend. You know, other people's hawaani pesa mzuri na mumeongezeka sasa, mmekuwa wangapi? After one year mnakuwa wangapi? After another year
Wanatoka twins, mnakuwa 5.
Ama mnatoka twins, mnakuwa 5. So that's why nasikia kama jamaa wengi wanasema manzi, mimi nitaoa nikipata job fiti.
I wouldn't commit myself to a man. I don't trust them.
Why? Then if you don't trust them, you don't trust yourself.
Siwezi wa trust. So I find myself nikiwa single, it's better that way.
Mi niko kwa relationship, sijaoleka bado, lakini I'm planning to very soon, lakini nakuaga 50-50.
So you rock out one after marriage.
Unakubali ni 50?
Kwa nini uko 50-50?
Moja pande ingine pande hii.
Ni vile unasikianga, lakini hata saa zingine unajionea vile kunaenda.
I can advise her that you are the one to model the guy. I'm there to model the woman.
Yes.
Yeah, for us to cope with the life. Sasa tukiogopa ati kila saa mimi nakutawala, utakuwa na maisha ngumu.
I got married for convenience. Before that time, I was very dirty and even I was very thin. So everything is ready. So I got married for convenience, and I work to make sure that that convenience is always maintained.
Human beings have proved that they fear commitment. What about cartoons? Finlay, take us through.
As always, good job, Finlay. Kwa sasa tuendelee na mada hii.
You hate responsibility. Unaogopa responsibility sana. Kijana akiwa hajaoa ako na hiyo psyche ya kuoa. Ati nataka demu ni mtu wa familia. But once mmepata mtoi, eh? Akianza ona amenunua cha mtoto hii, anaona mambo imemlalia. Anaanza sasa kukuonyesha that love inaisha. You see the first love inakuja ikiisha.
Ni kweli?
Unakubaliana?
Acha nikuulize swali. Ushawahi jaribu kuolewa?
Sijawahi, ni venye nime experience close friend of mine.
Hujawahi. Basi ukikaa na hiyo mentality ya wale watu hautaolewa.
Ni ukweli unasomanga mtu. Ni ukweli unasomanga mtu kama bibi yangu is very lazy. Na namwambianga is very lazy.
You know?
Namwambianga you are very lazy. Lakini wakati ni huko kwa barabara sikuwa naona hiyo laziness, lakini wakati tumefika kwa nyumba naonanga sama na namwambianga you are very lazy.
Labda ulimuoa ukamwambia asifanye kitu kwa nyumba, kama ulimuoa utakuwa unamletea, utakuwa unamfanyia chochote.
Ni jana unampekeanga kila kitu mimi, lakini anafanyanga kazi zake huko, si mama nini broker sijui vitu zingine.
Kwa hivyo si
Lakini hata shule haezi lipa hata mmoja. Hata hakuna kitu anaweza fanya, lakini nikimwangalia sama unaonanga namwambianga you are very lazy.
You see, mimi sasa hii mwanaume akuja niambia ati nataka kukuoa. Sasa hii ako na everything. Ati I want to marry you na hutafanya kazi, mwambia ati me tell you. If I can't work, usiwahi kuja kwa hiyo nyumba uniambie I'm lazy. Ama kuja uniambie ati niko hivi na hivi na hivi. Chenye utakuwa unaona the beautiful women unaona nje, it's me. Ukiona mwanamke mrembo na huko, it's me.
Umesikia?
Si ati unaenda tunapata mrembo huko, akikuja kwa nyumba ndio na mrembo na huko nakuja unanifanyia madharau nini nini. No, it can't work. Ndivyo I say wakati nitakuja nipate mwanaume ati ananiambia I want to marry you, I don't know, labda atakuwa chini yangu.
JB.
Ndio unaona?
Because I got an experience.
Okay, kwangu mimi ile kitu wanga inaekaa watu woga sana kuolewa ni marafiki mostly. Si unasikia naongea mambo nishila rafiki yangu ashafanyiwa, nishaambiwa. Mostly hata ukienda sana, Hebu nisikize hapo, ukienda sana unajua hata ukiwa msichana hivi unaambia, unaenda home unaambia wazazi wako ni aje, Nataka kuleta mu.
Reason behind.
The first thing wanauliza mtu, kiko kazi?
Ni nani?
Ni kabila gani?
Ni wapi?
Ametoka wapi? Sasa
Unamjua vizuri.
Hiyo story inaisha.
And marafiki are the worst kwa sababu anajua anataka mkae single muendange kuzurura.
Nakwambia hata ukitaka boma yako iishe, wacha bibi yako aanze kutangatanga kwa maneiba.
Ati anaangalia hii inakaa namna hii.
Akifika hapa huyu anamwambia hapana, mzee wako anakunywa sana, nitakupea dawa.
I'm your friend, best friend. Alafu nakuja na kutesa, si utakuja kuniambia? Eh, anakufanyia hivi hivi na hivi na hivi.
Lakini experience yake si experience yako.
Sio yangu, but listen, sio yangu. But venye anakufanyia si unaniambia? Na si from the ground mwanzo urafiki wenu sinamjua.
Wacha nikupe kitu moja. Kwa boma, naona ile kitu inakujaga boma sana sana ni kwa kitanda. Unaweza fika kwa kitanda pale, wewe ni bure. Eh? Sasa ndio unaonaga mzee yako anakuja saa 8, saa 9. Asa toka mahali pengine, sasa akifika kwako hata hataki maswali.
Unakaa kwa nyumba unasema unategemea mtu ati end month you're waiting for somebody to pay your rent, hata kama mnaishi na yeye. If he doesn't provide that rent, wewe uko unashindwa utafanya nini? I find it ni kuwa najua I'm catering for everything, hata ukuwe hapo ama if you are there or you are not, I can still support myself.
Hata nyinyi wanaume wakapata mkinichukia. Men are never hawatoshekangi.
Which gender fears commitment the most?
Men.
Na si wewe ndio umesema you don't trust men.
I'm saying this. Venye anasema few of them wanakuwa na that commitment, eh? Few. There are so many single women nowadays. Single, wanawake wengi singles. Na huyu mwanamke ako na watoto wanne, alizaa na nani? Si alizaa na mwanaume. Kwa nini mwanaume hati kucommit na yeye na watoto wake?
One thing,
Lakini wengine unapata hao watoto wanne they are different fathers.
Yeah, hatuseme they are for one father.
Moja Mchinese, Mkorea,
Mmoja
We are we are
mzungu, alafu anaambia
Alafu anakwambia uchukulie hao wa Chinese.
Hata tutaongea lugha gani nyumbani? Tutaongea how you communicate?
We are saying this.
Angechukua wake aache hao wengine watatu waende na
Tunasema hivi, kuna wenye wanakuanga ni wa baba mmoja. Yeah? Kuna wenye wanakuanga ni wa baba mmoja. That's why I'm saying ukishaoa mwanamke, ukishapata mtoto wa kwanza, eh? You just fear that. Huko maisha haikuwa hivi.
Lakini si hata unafear commitment, nani mwanamke?
Haikuwa hivi.
Eh, wewe unafear commitment, madam?
Let me tell you.
Yes.
No, you see, I'm saying this. Nowadays, wale nini single mother ni ngumu kuona mwanamke anatupa mtoto. Hata
Ndio, hiyo nakubali
watano peke yake.
Nakubali, lakini wewe unaogopa commitment, unaogopa wanaume. Kwa hivyo hutaki kuoleka
No, naogopa. Mimi hata sasa atanipata na mimi ataniambia ati najua nikundanganya na nidanganya.
Mimi nakwambia ukweli. Nitakubeba kwa mgongo.
Hata si kuogopa, ni hawataki commitment. They want to room.
Yeah,
Kwa mabaa nini wanaenda some group and girlfriends wanaenda kunywa hivi hivi.
Girls night.
Commitment za kinyumba zinastahili kuwa zangu na ziwe za mke wangu.
I have a boyfriend, yeah?
Wacha tufanye hivi.
Na mwana boyfriend akikuja kwangu, kama mwenye niko na yeye saa hizi, akuja niambie.
Oh, kuna boyfriend?
Yeah. Listen, listen. Nikwambia ni kazi gani, listen. Eh? Venye tu alikuja kuni approach, yeah? Anajua venye nataka na venye star. Kwa hivyo yeye ako chini yangu, nilikwambia ako chini yangu.
Nilijua tu vile anaongea na hiyo machungu.
On that note, JB, tumefika mwisho wa matatu. Ah, sawa sawa, madam ako chini yako kabisa.
Ati ako chini.
I'm praying for you.
Na sasa atajitoa namna gani?
Ngoja ngoja, tumemaliza. Unajua nimeona hapa tutaendelea sana, tumefika mwisho wa matatu. Thank you very much for joining us. Kesho ni Idul Fitri. So to all our Muslim brothers, Eid Mubarak.
To our Yeah.
Kwa sasa, thank you very much for joining us. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
Have a very blessed tomorrow and God bless you. See you.